Mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer amekuwa akiongoza maombi ya OPERATION KOMBOA NYUMBA ZA WATU, BIASHARA, FAMILIA, ambayo ni kila siku kuanzia saa 3 kamili usiku live kupitia redio zetu, TV na mitandao ya kijamii. Maombi haya ya OPERATION KOMBOA NYUMBA ZA WATU yamekuwa yakileta matokeo chanya, kupokea shuhuda mbalimbali kutoka kwa watazamaji, wasikilizaji na wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii. Watu hao wameweza kupokea uponyaji, kufunguliwa ndoa zao, biashara zao na wengine kufikia hatua kutapika vitu vya ajabu baada ya kufuatilia maombi hayo. Jiunge na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer katika maombi haya maalum ya OPERATION KOMBOA NYUMBA ZA WATU leo saa 3 kamili usiku kupitia Arise and Shine TV pamoja na redio zetu za Baraka, vile vile mitandao yetu ya kijamii. Hii si ya kukosa. Watu hao wameweza kupokea uponyaji, kufunguliwa ndoa zao, biashara zao na wengine kufikia hatua kutapika vitu vya ajabu baada ya kufuatilia maombi hayo.
Mwanangu huyu hapa amekuwa akisumbuka sana na kikohozi.
Ndio.
Kikohozi ambacho hakiko productive. Yaani kikohozi kikavu.
Hajawahi kwenda.
Hajawahi kwenda shule. Tangu mwezi wa pili tarehe 1 hajawahi kwenda shule kutokana na hiyo hali. Hapa nikachukua na maji ya baraka, nikachukua na mafuta, nikanunua pale. Pamoja na kitabu. Kufika maajabu.
Ndio.
Mtoto ikambana kama kawaida, kama anataka kohoa, akawa anashindwa kukohoa, anasema kifua kinauma.
Aha.
Mara ikamshika kichefuchefu, anasema nataka kutapika, nataka kutapika.
Kutapika.
Mara tena akawa kama ana mapepo. Tunasema tunaenda, akasema kwa Mwamposa sitaki kwenda. Unataka kufanyaje? Nataka nikae hapa hapa. Ehe, sasa nikajifanya na mimi mchungaji nakemea.
Ukajifanya wewe mchungaji.
Mimi sijui chochote. Lakini nikamkemea kwa jina la Yesu, mponye mwanangu. Kitu gani kimeingia huko? Oh, mimi nataka sijui ni akili itoke. Ichanganye, anajidai sana shuleni.
Akili itoke.
Maana shuleni anafanya vizuri.
Alikuwa anaenda vizuri.
Shuleni darasa la 4 ka faulu kapata A zote. Lakini sasa eti kitu.
Piga Yesu makofi. Unaona adui anataka kuharibu watoto. Aha.
You can see her.
Basi nilichokifanya mimi nikawa nimemshika hivi. Sasa nimeona mwanangu kama roho inataka kutoka. Anatapika nini? Anasema kitu kinauma. Mama yake akawa amekaa mbele hapa. Tuliona maajabu. Alitapika ufunguo.
Alitapika ufunguo.
She vomited it.
Ufunguo. Mtoto baada ya hapo akawa tena haimkamati tena ile hali, akapata nafuu kabisa. Ilikuwa inamkamata kama mara 10 hivi.
Tumbo likaanza. Baada ya linaanza kusokota.
Linauma. Lilikuwa linaumaje?
Nikasikia tumbo linasokota, kwa nini? Basi nikajitahidi. Baada ya hapo nikaona yule mtoto anaanguka na mimi ndo tumbo linaendelea. Basi mimi nikaenda chooni kule kwenye haja nikatoa misumari hii.
Ukaona inatoka misumari kabisa.
Yani hii ikiwa inang'ara.
Miwili. Inang'aa.
Ilikuwa inang'aa. Basi nikachukua hiyo hatua nikarudi. Basi hapo nikachukua misumari ile nikaiweka vizuri, nikarudi nyumbani.
Baba, wakati unajisaidia ulisikia kabisa inatoka kwenye mwili wako inadondoka chini.
Yaani imeshadondoka mingine ndo nikawahi hii.
Haikuwa miwili.
Haikuwa miwili, ilikuwa ni misumari mingi.
Na wewe kabla ya misumari hiyo ulikuwa unateseka na nini kwenye mwili?
Mimi katika misumari hiyo kwanza Kabla ya misumari mtume nilikuwa na madeni.
Kabla ya misumari hiyo kutoka.
Oho, nilikuwa na madeni.
Ulikuwa na madeni?
Nilikuwa na sakamwa kila kona.
Kila kona.
Lakini Mungu akasaidia mpaka sasa hivi najisikia huru, na ndio maana nimepata uwezo wa haraka sana kuja kushuhudia.
Ni nani amekuponya? Yesu.
Nikawa nasumbuliwa na kukosa kuona siku zangu muda ya miaka 2.
Ndio.
Jumatatu nikaanza kuumwa na tumbo sana.
Aha.
Nikaenda hospitali pale, nikajua labda nina mimba, akasema huna mimba. Nesi akanambia, mwanzo ulipoona umwa tumbo uliponea wapi? Nikamwambia nimeponea kwa Mwaiposa.
Ulikuwa unaumwa tumbo vipi?
Tumbo lilikuwa linaniuma, kuna kipindi nishakuja kutoa ushuhuda, nilikuwa linaniuma kiuno.
Ukapona.
Nilikuwa natapika damu, alafu nilikuwa natapika damu, alafu nikapona.
Ukamwambia nesi nimeponea kwa Mwamposa.
Kwa Mwaiposa akasema nenda tena. Nikasema Nenda tena.
Akasema nenda tena.
Akasema mimi nikamwambiaje nguvu ya kwenda kule sina. Akasema kama kuna mtu mtume akuletee maji. Nikamtuma Jumanne, dada mmoja akaniletea maji na mafuta. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikajisaidia chura.
Yule kile kitu kile kisikia ndani ya tumbo kipo tena?
Hamna tena.
Wakati unasukuma ulimsikia chura anatoka?
Anatoka kabisa mpaka namuita njoo uone ndio ile miguu ile inatoka, yani kama Ndio inatoka mpaka nikamwa kumkamata hivi akasema sasa kaingia tena.
Wakati miguu inatoka.
Yaani mwenzangu akamwambia una moyo wewe, nikamwambia mwenzangu ni mvute tu.
Akasema una moyo.
Eh, nikasema bwana nimvute atoke kuliko Namvuta mwenyewe na pia namvuta.
Wewe ndio ulimvuta.
And removing it from there.
Maana kwa nini nimeuliza ni choo cha shimo? Maana wengine wanafikiriki labda ni chura tu alikuwepo hapo. Sasa huyu anakuambia mpaka alivuta.
She pulled it out so that she cannot.
Asije akarudi ndani. Ilitangulia miguu ya mbele ya nyuma.
Miguu ya mbele ndio ilitangulia.
Aha.
Ehe. Kwa hiyo ndio nikawa nateleza na kwenda sijamshika.
Alikuwa anateleza.
Na sija kumshika. Alafu katoka hana hata uchafu.
Huyo hakuwa polini, hakuwa kwenye maji, alikuwa kwenye tumbo la nani?
That was in the womb of that woman.
Sema amen.
Say amen.
Sasa wanapambana wapate mtoto na mume wake, kumbe kuna jamaa anakula huko ndani.
Fighting to get a child, but from the inside there is the frog is eating the miracle.
Nani anaweza kufanya haya kama sio mkono wa Mungu?
Who could not do this if it's a
Nani mtenda miujiza?
With the work
Siku zangu kwa miaka 3. Nilipoenda hospitali Miaka 3.
Miaka mitatu. Ulipoenda hospitali?
Nilipoenda hospitali wakaniambia mirija yangu imeziba.
Ndio.
Nikakataa kusafishwa kwa kuwa nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa kusafishwa?
Ndio. Lakini nilipofika katika madhabahu haya, nilivyoanza kutumia maji na mafuta.
Ndio.
Jumamosi katika maombi ya saa 3 usiku. Nikajisaidia shanga pamoja na ilizi.
Jumamosi?
Ndio.
Ndio hizo hapo?
Ndio.
Ulijisaidia kwa njia ya haja kubwa, njia ya haja kubwa au njia
ya haja ndogo?
Haja ndogo.
Ndio.
Wakati vinatoka ulikuwa unasikiaje?
Maumivu makali sana.
Aha, baada ya kutoka vilitoka kwa pamoja?
Ndio.
Jumamosi?
Ndio.
Ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani.
Ndio. Nini kikatokea sasa?
Nimepona na siku zangu nimeziona.